Eh.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Niko katika kanisa la Maono Makubwa mahali hapa Kibamba. Nimejionea kanisa hili na maono makubwa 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 mno. Nimeelezewa namna ambavyo wamekusudia kufanya vitu vikubwa. Nimeona kanisa la watoto la ghorofa jinsi ambavyo wanalitengeneza, lakini nimeambiwa namna ambavyo wanataka watengeneze kijiji cha Maono Makubwa. Humo kutakuwa kuna huduma nyingi, kuna huduma za kijamii kama shule, hospitali, mahakama na kadhalika na vitu vingi. Kama wewe ni mfugaji, eneo la kufuga, kama wewe ni mkulima, eneo la kulima. Yaani chochote kile ambacho Mungu amekujalia kitakuwa kinafanyika katika eneo hilo. Kwa hiyo nikukaribishe katika Maono Makubwa mahali hapa Kibamba. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nimeona maono makubwa na nimefurahishwa. Neno la mwisho ambalo nimejifunza ni kwamba nimeona hapa kuna maono makubwa, wametimiza lile neno kwamba pasipo maono watu sio kujizuia. Sasa maono yao yako wazi na kila mtu anashirikishwa, anaweza kafanya kile ambacho anacho kulingana na maono yao. Kwa hiyo kwenye idara ya watoto nimeona kuna watoto wa vipaji vikubwa sana. Hebu we mwalimu ambaye una maono kwa ajili ya watoto, njoo katika Maono Makubwa mahali hapa uje utumike, hautajuta. Kile ulichonacho kitafanya vizuri mahali hapa katika kanisa hili la Maono Makubwa. Karibu sana, ubarikiwe.